Nyanja TV habari.
Leo Nyanja TV tumewatembelea watu wa taasisi ya Green Shadow iliyopo manispaa ya Musoma. Taasisi hiyo inajishughulisha na masuala ya uvuvi, kilimo na mambo mengine mengi ya kijamii. Ni taasisi inayoundwa na watumishi wastaafu na wananchi wengine wa kawaida. Tumezungumza na mratibu wa taasisi hiyo ndugu Godfrey, ndugu James Beda Komonywa, ambapo ametueleza mambo mengi ambayo taasisi hiyo inayatekeleza. Hii ni Nyanja TV habari, karibu tuwe sote.
Kwa majina,
Mimi naitwa James Beda Kumonywa, mratibu wa taasisi inayoitwa Green Shadow Productions and General Agency, ambayo ni taasisi imeanzishwa kwa umoja wa wengi wetu wanachama wote kwa ujumla ni wastaafu na wananchi wa kawaida ambao wana elimu zao tofauti mbalimbali, wengine katika upande wa nyanja za kilimo, ufugaji, uvuvi, utaalamu, ambao wengine ni wahasibu na wengi ni wastaafu.
Nini maana Green Shadow? Yani
Green Shadow ni taasisi inayolenga kujenga taswira ya kuhamasisha watu tuanzishe miradi au tuendeshe miradi kama taasisi yenyewe inavyoonekana kwamba tutashughulika na kilimo, ufugaji na uvuvi ya afya njema na maendeleo kiuchumi. Kwa maana hiyo, taasisi hii inategemea kwamba kwa lengo la kutaka kuhamasisha wananchi katika maeneo yetu kiwilaya hadi mkoa mzima, tutasaidia wananchi walio na maeneo yao mazuri wajifunze kuanzisha kilimo cha aina yoyote, aina ya kilimo cha miti, kilimo cha kupanda miti ya matunda na aina ya vyakula ambavyo vinaweza kutusaidia kimkoa tukaweza kuwa na uhakika wa kuishi bila kutetereka kwa njaa.
Taasisi yenu hii imesajiliwa?
Taasisi yetu imesajiliwa chini ya sheria ya makampuni sura 213, kama under the Business Registrations Act Cap 213 sura 213, 213 ya sheria zetu za Tanzania kwenye wakala wa BRELA, wakala wa leseni na za biashara. Kwa hiyo tuna leseni, tuna hati za usajili ambayo tunaitumia katika ngazi za kata hadi kitaifa na kimataifa.
Ndio, nimeona taasisi yenu imeandikwa Green Shadow Production and General Agency, na naona ni umoja wa kilimo mseto, ufugaji, uvuvi pamoja na ujasiriamali. Na vipi katika swala la mazingira likoje?
Katika mazingira tuna hakika kabisa maeneo yetu mengi, hasa ukikuta vijijini, sehemu nyingi zimepukutishwa miti na zinahitaji tupate miti kama chanzo cha kuongeza uwezo wa kuleta mvua. Pia mazingira haya tunahitaji kuhamasisha watu wapande miti ya matunda na mazao ya chakula kwa ajili ya kusaidia wananchi wapate lishe na afya njema, hasa kupambana na haya matatizo ya udumavu wa afya zetu za watoto na sisi watu wazima. Kwa maana hiyo, hicho ukiweza kuhamasisha wananchi kwa ngazi zote kutoka vijijini hadi ngazi za kitaifa, tutakuwa na uhakika kwamba atakayekuwa amepata elimu hii anaweza hata akaiendesha katika eneo lake la makazi, na pale pale anaweza kujikuta akipata mazao ya chakula kama matunda, atauza na chakula na mengine atatumia na familia yake. Kwenye upande wa kile atakachoweza kuuza atapata pesa za kutosha na kununua vitu vingine, ikiwa ni pamoja na kujikimu kwa mahitaji ya lazima kama vile matibabu mazuri kwa afya zetu, na pia tutaanzisha viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya watu Wajipatie kipato cha kutosha, na hii pia itasaidia taifa kupata mapato yake kwa njia za kodi.
Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anahakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni Tanzania isiyokuwa na udumavu. Nyinyi kama taasisi mmejipanga vipi kuhusiana na swala la utekelezaji wa hii kampeni ya lishe?
Kwanza nimpongeze mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha mipango ya aina hii. Sisi tuko tayari na tulikuwa tunatafuta ni namna gani tunaweza kushiriki kwa namna serikali inavyohitaji tushirikiane. Hawa wanachama wa taasisi hii wengi wako vijijini ambao wanaweza kufanya hiki kitu kama shamba darasa, kuelimisha hata jamii nyingine ambayo iko nje ya taasisi. Kwa maana hiyo, tukipata palipo na uwezekano wa kutushirikisha, sisi tutaifanya hii kulingana na utaalamu tulionao. Kuna wataalamu wa kilimo katika taasisi hii watasaidia, na sisi tukishafanikisha itasaidia wengi kupitia mradi huu au mipango hii itakuwa imetuwezesha kunyanyuka kiuchumi na pia katika kujenga afya zetu Kitanzania na kitaifa.
Una nini ombi lako kwa serikali ya wilaya ya Musoma au mkoa kwa ujumla?
Tuombe pale palipo na uwezekano wa kushirikisha taasisi mbalimbali kama hii ya kwetu, tusaidiane, tushirikishwe, kwa sababu uwezo tunao na tunao ndani ya taasisi. Kuna wataalamu ambao tuna management au uongozi na viongozi walio na uzoefu ngazi zote, ngazi za utawala, ngazi za usimamizi wa miradi na pia hata kuandaa maandiko mbalimbali yanayoweza kuweza kutambulisha kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya hii kazi vizuri na kwa mafanikio mazuri.
Mmeshaandika andiko hilo kwa ajili ya kuomba kutekeleza hii kampeni ya lishe ya taifa?
Tuko kwenye hatua za kukamilisha kwa kutumia andiko la mpango kazi ambao tunaamini mahitaji yetu ni pamoja na kupata ufadhili wa ndani na nje ambao tunaweza kusaidiana tukaweza kufanya hii kazi kwa mapema na kufanikisha mradi huu katika mkoa wetu au wilaya yetu pia.
Na nini wito wako?
Wito wangu viongozi wetu wa wilaya na mkoa, hasa mkoa wa wilaya kwa mkoa, atusaidie tushiriki katika jukumu hili ili tuweze kufanikisha